Zuchu ameshare mashairi kupitia peji yake ya Instagram. Nadhani pengine ni ngoma yake ambayo itatoka hivi karibuni, sifahamu, lakini haya ni mashairi ambayo yanasomeka kwamba kaja omba nirudia, kazirejesha salamu, zamani kakumbukia, ameumisi utamu, hashtag mwambieni. Na kwenye caption ameandika hashtag mwambieni. Sijui kama nilivyokueleza, pengine ni ngoma mpya ambayo itakuja kutoka, lakini kwa hiki kinachoonekana kuwa haya ni mashairi ya wimbo kabisa. Sasa baada ya kuweka hapa, ROMY JONES amekuja kucomment hapa kwenye sehemu ya comments, ameandika uliona jana msanii wa kizazi kipya Nasibu Abdul aliandika I miss you kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na Zuchu amekuja kumjibu hapa ROMY JONES kwa kuweka emoji ya kucheka, alafu ameandika niliona kakaangu aliposti kibao chetu kipya mimi na msanii mwenzangu Rayvanny kiitwacho I miss you. Jana kama ulifuatilia kwenye peji ya Instagram ya Diamond kupitia Insta story, aliweka picha ya Zuchu alafu chini akawa amepromote wimbo wa Rayvanny I miss you. Na jana hiyo hiyo pia niliona mtandaoni wengi wakianza kuhusisha kile ambacho kilikuwa kinaendelea, ni kimetokea wiki kadhaa zilizopita, baada ya stories za Diamond kudhaniwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii wake Zuchu. Hiyo ni story ambayo sio mpya kabisa. So wengi baada ya kuona Diamond ameandika vile, kwanza tu kupromote wimbo wa Rayvanny I miss you na kuweka picha ya Zuchu, wakatafsiri kwamba pengine ni message ambayo Diamond Platnumz anaituma kwa Zuchu kutokana na tetesi ambazo zipo za mahusiano. Diamond yuko Nigeria, inafahamika hiyo, kwa hiyo hayuko Tanzania. Sasa hiki ambacho amekuja kuandika Zuchu, ukiangalia pia hata mashairi haya, anasema kwamba ameumisi utamu, zamani kakumbukia, kazirejesha salamu, kaja omba nirudia. Na hata kwenye comments hapa wengi wamekuwa wanazungumza kuhusiana na kile ambacho alikiposti Diamond siku ya jana na hiki ambacho ROMY JONES amekuja kucomment hapa kwenye hii post ya Zuchu akimuuliza vipi uliona Nasibu Abdul jana ameweka kwenye page yake ya Instagram ameandika I miss you, na Zuchu akasema kwamba ni kakaangu alipost wimbo wa msanii mwenzangu Rayvanny ambao Zuchu ameshirikishwa humo ndani. Kuna huyu ameandika du Simba popote ulipo njoo huku kuna ujumbe wako. Huyu mwingine ameandika achia ngoma hiyo. Mwingine ameandika unaweza sawa, amehusisha masuala mengine hapa. Mwingine akaandika yani mabinti wa siku hizi du, matusi amemalizia hapa chini. Kanyimbo kakudis haki ya mami, siombi msamaha kwa toto la mtu, nisije forwardiwa aka kakipisi bure. Mwingine ameandika naona umeshaanza kummiss Simba baada tu ya kuondoka Tanzania. Mwingine ameandika Simba tumeambiwa tukuambie huku. Huyu mwingine amemwandikia kwamba naona na wewe ushaanza kumisi kweli, mambo yanaenda kasi sana. So ni baadhi ya watu ambao wanapita kwenye sehemu ya comments hapo kwenye post ya Zuchu baada ya hiki ambacho amekiandika, wakihusisha na kile ambacho Diamond Platnumz alikiweka jana kwa kupost picha ya Zuchu na kupromote wimbo wa Rayvanny I Miss You. Kwenye I Miss You hapo wengi ndio wamepigia mstari. Wewe una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbusha kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.